Kufanya au hiyo ni private sasa?
Akitokea wataona tu watu, ila sasa hivi kidogo wachumba sijui baby wa date nayo wiki moja, wachana.
Hao kosekani hao,
Hawa hawezi kupostiwa hao.
ila wapo sasa, wasiwepo tena.
Hamna bwana, au maisha tu ya kawaida.
Mtoto nini? Kwa sababu pia mtoto ni faida.
Ya mtoto bado Mungu hajanipa pia.
Okay, okay, fine.
Ya.
Bado tena na hilo pia tuzungumze swala lingine. Unajua tunatoka katika maeneo tofauti tofauti. Wewe umejishughulisha vipi na swala zima la kilimo?
Kilimo kwanza mimi nakumbuka kilimo anasemaga ni uti wa mgongo kwanza. Alafu pia wazazi wangu pia walikuwa wanafanya hiyo kazi. Kwa kilimo mimi naamini kwamba kilimo kinaweza kumsaidia mtu yoyote ambaye atakifanya kiuhakika kwenye biashara, aidha chakula ya kwa yani sio nikwambiaje.
Mbeya amebarikiwa sana ardhi nzuri, yani Mbeya mnalima chochote kile na kinafanikiwa na vitu kama hivyo. Na wewe umetoka Chimala kule baba mpunga na vitu kama hivyo. Ushapiga sana jembe?
Ya nimewahi piga kipindi cha utoto, lakini si unalima tu kwa
Wazazi wanakuambia.
sababu wanakwambia twende shambani, alafu mimi nilikuwa nazingua sielewi kabisa. Kwa hiyo hivyo tushalima lima, lakini sasa mimi siwezi kudanganya kusema nilikuwa mkulima basi mkulima bora hapana, ndio maana mimi
Lakini kina tija ukiona namna ambavyo wanafanikiwa na kilimo chao.
ya. Maana mwisho wa siku kaka zangu nilikuwa naona wanasomeshwa kwa sababu ya kilimo, wanafanya mambo mengine kwa sababu ya kilimo, wazazi wanarekebisha nyumba, wanatolea ada kwa sababu ya kilimo.
Yes.
Kwa hiyo naamini kwenye kilimo pia.
Okay. Basi jambo zuri zaidi. Bana, tunafahamu pia waziri wa kilimo aliweza kuzindua kongamano kubwa kabisa la vijana, na hii inaitwa Agro Summit Youth International na itafanyika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Hii itakuwa ni kuanzia mwezi wa 3 tarehe 21, 22 na 23, na hii inadili hasa na kuhamasisha vijana na kutoa elimu pia kwa swala zima la kilimo. Hii kwa upande wako wewe labda una maoni gani kwa hichi ambacho wamekianzisha na tutegemee kuona impact aina gani pengine na ushauri pia?
Cha kwanza mimi naona kwanza serikali inawakumbuka vijana. Pia mimi naona tu kwamba wazidi tu kutu prove wrong, kwa sababu vijana wengi wa mjini tunaamini kwamba kilimo wanafanya labda vijijini huko. Kilimo labda ni kwa sababu tu wanafanya watu ambao wenye maisha ya chini. Kumbe hapana, kilimo unaweza kukifanya hata ukakichukulia kwamba nifanye kama biashara, niwekeze huko wapi, huko town sawa, lakini unaweza ukawa unalima huko, uendi wewe unaajiri vibarua watu, unafanya mradi una mtaji wako.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini sana kwenye maneno ya waziri. Pia naomba tu wazidi ku motivate vijana tufanye hicho kitu, kwa sababu tusiamini tu kwamba maisha labda ni mjini tu kufanya mitikasi za hivi, lakini unaweza ukapata kila chako ukainvest kwenye kilimo ikakulipa na ikakusaidia kwenye maisha yako.
Okay.
Yeah.
Vijana wengi wanakimbilia mjini kama ambavyo umesema, yani wakiamini kwamba mjini ndio kila kitu. Sio msanii lakini anatamani kwenda mjini, akisikika kwa Dar es Salaam anaona ni credit kubwa sana, lakini hajishughulishi. Sasa hivi tunaona wakabaji wamekuwa wengi na vitu kama hivyo. Unawashauri nini kuhusiana na swala zima la kilimo kama ambavyo waziri alivyozindua nilivyosema hapa, na ni kwamba itaanza mwezi huu wa 3 tarehe 21, 22 na 23, na zaidi ya vijana 1000 wanahitajika waweze kupatiwa elimu hiyo pia na mafunzo namna kwenda kulima kilimo bora ambacho kitakuwa na tija kwa upande wao.
Hao vijana bwana wanaokimbilia town tu wasiamini sana, tutoke kwenye imani hizo za kizamani, kwa sababu tutakuwa tunaishi bado zamani. Maana sasa hivi ishakuwa digitali ujue. Wazee wetu walikuwa wanakimbia huko, labda kulikuwa kuna vitu vinakwama sasa, lakini sasa hivi unaweza ukasoma vitu. Nataka kulima sehemu fulani kule, hali nataka labda niende kuinvest let's say Iringa. Iringa kuna issue gani? Labda kuna vitunguu nini. Kwa hiyo unaweza wewe mwenyewe ukajiongeza, ukaifanya katika hali fulani ambayo ni kubwa kwako ikakuletea impact. Kwa hiyo tusiamini sana kwenye mjini kwamba maisha ndio mjini kila kitu, hapana. Tunaweza tukarudi tulikozaliwa vijijini tukafanya kazi pia ya kilimo, tukaja tukatoka tukaendelea. Mimi kuna washikaji zangu hadi leo nakwambia hivi ni matajiri, wana magari, wana maisha kwa sababu ya kilimo, na wako Mbeya, hawajatoka nje ya Mbeya.
Kwa ajili ya kilimo. Yeah.
Kwa hiyo sometimes mimi nahisi, kwa sababu mimi pia naamini ningekuwa sio mwanamuziki pengine ningekuwa bado niko huko kwetu huko nafanya, sema kwa sababu ya soko nini, tunaangalia ni wapi hivyo, ndio maana tuko hapa.
Kwa hiyo na wewe pia uko radhi sasa kujumuika na vijana kwa ajili ya kilimo biashara kwenye kongamano hilo ambalo linakaribia kufanyika tarehe 21, 22 na 23, kwa sababu wanahitajika vijana zaidi ya 1000 na wewe utakuwa moja ya miongoni.
Yeah, of course ni kitu kizuri, lazima tusupport serikali inapoangalia vijana katika engo nyingine, lazima tuipokee na tuone kwamba okay, serikali yetu kumbe inatuongoza vizuri na inatuweka katika mifumo ambayo sometimes Sio tu katika kusema labda sisi sijui nini nini tunataka hiki. Serikali inaangalia mbali kwamba sasa jamani, kifanya hiki na hiki mnaweza mkasogea katika maisha. Kwa hiyo mimi nitasupport 100%.
Okay, maoni yako sasa ni yapi kwa hichi ambacho kimeanzishwa? Ni kitu kizuri sana kwa waziri aliweza kutoa ufafanuzi mkubwa sana. Kwa hiyo kwa upande wako hichi ambacho kimeanzishwa, maoni yako ni yapi kwa serikali?
Mimi naomba tu wazidi kutusapoti na kutufungua vijana, kwa sababu sisi, mimi naamini kwamba vijana tuna vitu vingi sana. Kwa napenda sana tu kuishauri serikali wazidi kutuhamasisha na kutuprove wrong pale ambapo tunaamini kwamba labda kilimo ni kwa ajili ya watu wa fulani. Na mimi naomba tu wazidi kutuhamasisha na vijana na sisi tuamke, tuichukulie hiyo kama ni fursa na tuifanyie kazi. Yeah.
Yes, bana, kongamano la Agro Summit Youth International itafanyika pale katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hii itakuwa ni tarehe 21, 22, 23 mwezi wa tatu. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni mazuri zaidi, nayo pia kama uko hapa sasa unatazama, unaweza pia ukajoin ili kuweza kupata elimu na ukaenda kupata kilimo chenye tija zaidi, na mambo yatakuwa mazuri zaidi sana. Bana, nikushukuru sana OBRIZ.
Asante bro, nashukuru pia kwa nafasi. Mungu akubariki.
Neno kwa mashabiki wako,
Wazidi tu kunisikilizia, soon tu tutaachia kazi nyingi pamoja za kwangu na za watu ambazo nimeshirikiana nao, kwa wazidi tu kutusupport.
wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Naitwa OBRIZ BHB, Instagram kote ukiandika tu OBRIZ BHB unanipata.
Channel yako ya YouTube?
Yeah, OBRIZ BHB pia.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana, big up sana.
Nashukuru bro.
Pamoja sana. Bana, shukrani sana mtazamaji wa DMS TV Online, kama kawa unapata kusikiliza interview ya maana zaidi, na unaweza ukamcheki kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo aliweza kusema. Mimi naitwa King David, behind the camera ni Blackfish ambaye naye pia alikuwa akisupport mpango mzima. Asante, endelea kusubscribe, like, share na kuendelea pia kuenjoy na vitu vizuri ambavyo vinapatikana.